Kwa upande wa sekta ya afya, tumeongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya 1769 zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487 ambavyo ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi katika majimbo yenu, hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10 ikiwemo hospitali ya mkoa wa Mara ambayo ni Mwalimu Nyerere Memorial Hospital ambayo ujenzi wake ulikwama tangu miaka ya 1970. Vile vile waheshimiwa, tumejenga hospitali za rufaa za kanda tatu. Hii imefanya vituo vya kutolea huduma za afya kuongezeka kutoka 7,014 mwaka 2015 hadi kufikia 8,783 hivi sasa. Zaidi ya hapo, waheshimiwa wabunge, tumeajiri watumishi wa afya wapya wapatao 14,479 wakiwemo madaktari 1,000 walioajiriwa hivi karibuni. Hii imeongeza idadi ya watumishi wa afya nchini kutoka 86,152 mwaka 2015 hadi 100,631 mwaka 2020. Tumeimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, ambapo tuliongeza bajeti yake kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 270 hivi sasa. Na pia tumenunua na kusambaza magari ya kubebea wagonjwa ambulance 117. Vile vile tumefanikiwa kusomesha madaktari bingwa 301 ambao wamewezesha kuimarisha matibabu ya kibingwa nchini hususan kwa magonjwa ya moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kadhalika. Kutokana na hatua hizo, idadi ya akina mama wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya